Hata kama wewe uko kiwango gani, ni lazima unyenyekee ubatizo. Nyenyekea ubatizo. Hata kama wewe uko na nguvu za aina gani, nyenyekea ubatizo. Nikiwa tu pastor nilikuwa nimebatizwa kwa maji ya besheni. Siku moja nikaambiwa niende nibatizwe kwa maji mengi ndio vitu vyangu vifunguke. Nilipoenda kubatizwa, nakumbuka Saturday ya asubuhi, ikifika mchana nikasikia kulala, nikapumzika, nikaona malaika wamekuja wameniinua kutoka kwa kile kitanda nilikaa, nikapelekwa level, nikaambiwa hii ni level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu, level ya nne, level ya tano, hadi level 7, na nikaambiwa hautawahi poromoka tena. Na kwa kilichofanya ni katika ubatizo. Kuna viwango hawezi enda kama hujabatizwa. Hata utaenda kwa kampuni interview, wakuuliza, mwisho wa kuuliza ulibatizwa kwa kanisa gani, utaulizwa. Utaenda mahali ujaziwe vyeti vyako, kila kitu utaulizwa ulibatizwa wapi. Maana wanaamini ndani ya ubatizo kuna wako pale Supreme Court wanasema kuprocess certificate ya kupea president kuwa president lazima ijazwe ID na birth certificate, baptism card. Umenielewa? Baptism nini? Card. Lazima iwe kanisa mahali anashiriki, lazima iwe. Inamaanisha government ya dunia inatambua ubatizo, government ya mbinguni ilitoa authority. Bwana Yesu asifiwe. So kubali ubatizwe, upandishwe viwango, upelekwe viwango. Tuko pamoja? Sumpe Yesu makofi mazuri. Wakati wa Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Uliza mwenzako, umebatizwa? Sumuulize kwa ujasiri, umebatizwa? Mwambie kubali ubatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe wacha kwangu. Yohana akasema, mimi nahitaji wewe unibatize na wewe wacha kwangu. Kuna watu wameprepare tu dunia hii kutimiza makusudi ya Mungu, na haya makusudi utayatimiza kwa wewe kubali ubatizo. Tuko pamoja? Kwa hiyo kubali nini? Ubatizo. Wanaoandika ubatizo sio jambo la tafadhali. Ubatizo ni jambo la lazima, ni tendo la lazima kwa kila yoyote anayeamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ubatizo ni lazima. Mstari wa 15, Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubalia. Yaani kuna haki iko ndani ya ubatizo. Kuna haki iko ndani ya nini? Ubatizo. Yesu akamwambia, kubali hivi sasa, ndivyo inavyopasa tutimize haki. Na Yohana akakubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana akafanya nini? Akakubali ili kutimiza haki. So ubatizo unakutimiza wewe ufanyike kuwa bora, utimike, uwe stable katika Ukristo, uwe imara, uwe imara. Bwana Yesu asifiwe. Uwe imara. Na ndio nilikuta wengine, wale wengine walio backslide kutoka kwa Kristo wanasema wao ubatizo sio kitu, lakini kwangu nikawaambia hamjui kile mnachoongea. Hakuna dini haina ubatizo.
So Yesu akabatizwa. Mstari wa 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfungukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Sikiza, Yohana